Kaka, una shida gani?
Kimya chazungumza usiku wa giza, nyota zanong'ona.
Ana nini huyu? Mbona kashtuka namna hii? Anavuta bangi nini siku hizi? Sio bure.
Anaonekana ni kijana jasiri sana, inapaswa tumtumie yeye. Akifanikiwa kuwamaliza, unachukua ukubwa wako kiulaini sana.
Ni yeye! Ni yeye! Faison! Faison! Faison ni yeye! Faison! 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 Ah! Ah!
Mtaalamu Nyimadi, nimeota ndoto mbaya sana na mkaba dada yangu Ndeme, lakini ghafla yani kageuka shetani sio shetani, yani mzimu sio mzimu. Ghafla na kuupuka kwenye ndoto na mwana dada yangu huyo hapa, yani mbele yangu ananiangalia, kanikazia macho, yani mguu umetoka nyumbani hai hai. Ah,
Adamu, hiyo ndo tafsiri ya yale maneno yangu ambayo nilikwambia. Dada yako ni miongoni mwa wale watu ambao wanatembea uchi usiku.
watembea uchi usiku.
Katika masharti yote ambayo niliokupa, ukasema magumu, nikakubadilishia masharti. Lakini katika hili la kumuua dada yako hautoweza hata siku moja. Yaani ni bora masharti yale ya mwanzo niliyokupa au lile sharti la kulala mama yako ndio kilikuwa ni kitu rahisi sana ambacho wewe unaweza kukiweza. Lakini kwa dada yako sioni kabisa.
Sasa kwa hapo mtaalamu Nyimadi, tunafanyeje? Maana mimi nishavuka sielewi, na wewe ndo msaada wangu wa mwisho, yani ndo nakutegemea.
Kuna sharti moja tu lililobaki, tena ni jepesi sana kuliko yale masharti yote ambayo nilokupa.
Sharti gani mtaalamu?
Sharti gani, Adamu? Unatakiwa uwe round about, yaani watu watafute korongo katika mwili wako.
Niwe round about, watu watafute pango kwenye mwili wangu. Sijakuelewa hapo, sijakupata vizuri mtaalamu Nyimadi. Unamaanisha nini yani?
Yaani unatakiwa wale watu wale vidole juu ule halo halo.
Yani niwe wale. Sasa mimi mtaalamu Nyimadi natafuta hela ili nije nitumie na hao watoto wazuri, nionyeshe uwamba wangu ulijali. Tena unaniambia tena niwe halo halo. Sasa nikiwa na pesa afu nikawa kazi bure, sina maana. Nitafaidi nini vipi hizo pesa ninazomiliki? Maana raha ya pesa umiliki ukiwa na watoto wazuri utumie. Sasa tena niwe pambe yani, hapana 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 mtaalamu. Hilo sharti gumu. Ah, siwezi kabisa, hapana hapana. Angalia njia nyingine, lakini kwa hiyo hapana mtaalamu.
Basi kama umekubali kulala na mamako, katimize hilo, uwe tajiri, usiniletee tena ngonjera hapa.
Basi sawa, haina shida.
Kimya chazungumza usiku wa giza, nyota zanong'ona, Siri za kale. Hatua zangu zatembea taratibu.
Yo, vipi? Alafu mbona yuko kwenye ile hali? Ukimsukuma huku anaenda hivi, ukimsukuma huku anaenda hivi. Alafu mbona umenileta hapa nje? Mbona sikuelewi?
Bitoke, inabidi ukaze roho.
Eh? Hii, ni kazi roho unamaanisha nini kazi roho?
Hamna mtu pale,
Hakuna mtu yule ni nani? Mimi sinamuona kwa macho yangu.
amekufa,
Eh? Unasemaje?
amekufa yule.
Ya mawe.
Ndio maana nakwambia inabidi ukaze roho.
Hamna Jafa. Hamna Jafa.
Kimya chazungumza usiku wa giza,
Sikiliza basi, usipige makelele.
Mimi nitaenda wapi? Nitaishije mimi wakati yeye ndo alikuwa ananisitiri? Yeye ndo mtu aliyeniokota huko akanisaidia.
Sawa, mimi naelewa. Sikiliza basi, mimi naelewa vitu vyote ambavyo yeye alikuwa anakufanyia, mimi naelewa, lakini sasa haitakiwi upige makelele, utajaza watu saizi hapa. Na hivi ngoja, unamjua hata ndugu yake mmoja wewe?
Hamuna. Sijui ndugu yake hata mmoja.
Unaona sasa? Sasa sikiliza, sikiliza, inabidi hili swala tukalipeleke kituo cha polisi au tulipeleke serikali za mitaa, alafu wao sasa ndo watajua nini wanafanya.
Sawa, twende serikali za mitaa. Lakini mbona alikuwa hata hana tabia za kufa? Sasa amekufaje?
Tuondoke.
Nimefungua mlango wa siri, nimeacha dunia ya kawaida. Hapa hakuna hofu.
Kadidi, kama nilivyokuambia hapo awali, hiyo kazi tumwachie Mtoka, ataifanya vizuri kabisa.
Hivi Konde, maana nilikuitikia tu pale, unamwamini?
Kadidi, kwa jinsi nilivyomsoma Mtoka, anaonekana na shauku sana ya kutaka kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa hili 100% nalimudu.
Basi sawa, hakikisha unamuingiza kwenye 18.
Kwa hiyo Kadidi, tunafanyaje sasa hali ya hewa? Unaona jinsi ilivyo.
We nawe kama chakula.
Kadidi, wewe si unaona hali ya hewa inavyoshawishi. Nahisi kama mwili yani pigwa na shoti fulani hivi, si unajua mazingira vipi.
Sawa basi, nenda nyumbani, nitakupigia simu.
Usinidanganye basi. Hakikisha simu yako inaita.
Yaani huyu anapenda sana mchezo, kama kalogezwa.
Kimya chazungumza usiku wa giza, nyota za nongo na siri za kale, hatua zangu zatembea taratibu ndani ya kikoa kisichoonekana.
Deme, kimekuleta nini hapa?
Mkamba, siku hizi umekuwa mvivu sana kuzuia vikao. Kilichonileta hapa ni kuja kupa taarifa.
Ni taarifa gani hiyo?
Unafahamu fika katika chama chetu kila mmoja anapaswa kutoa. Ni zamu yako ya kutoa kikoa.
Najua tuna utaratibu wa kuwekeana zamu. Inakuwaje nitoe mimi? Je, mjukuu ameshatoa?
Hilo sio jukumu langu. Maswali yako kamuulize mkuu.
Jamani Ebi, kumbe bado upo hapa mjini?
Hey, Datunu, bado nipo mjini. Yaani siku ile nilivyoondoka kwako, nilikutana na mtu akawa amenipa hifadhi nyumbani kwake, kwa hiyo sijafanikiwa kuondoka.
Jamani, kumbe kuna watu wana moyo wa huruma.
We Datunu, acha tu, lakini hapa nilipo Datunu nina matatizo mwenzio.
Matatizo gani tena?
Yaani huyo mtu aliyenisaidia Datunu, huwezi amini amefariki. Kwa hiyo hapa nilipo Datunu, yani sielewi kwa kweli.
Amefariki?
Eh, amefariki.
Alikuwa anaumwa au?
Ah, yani we Datunu, mimi sielewi kwa kweli. Mimi mwenyewe sijui. Yaani hapa nilipo unavyoniona ndio nafuatilia kuwajua ndugu zake, na kuna kitu naenda kuchukua huko, nimeagizwa ili tuweze kuwajua ndugu zake. Mimi na wewe tutawasiliana kwa sababu tushaonana na kunu ninapajua. Sawa?
Jamani, pole, ila nakuhurumia sana. Mungu atakusaidia.
Aya, nimefurahi kukuona Datunu.
Na mimi.
Mlinzi wa dunia anapigana gizani bila woga wala hila, nguvu za majini ndani yake zinawaka.
Kadidi, yule kijana ni nani?
Ni Konde.
Konde ndo nani?
Ni yule aliyekuwa analinda kwenye mizimu.
Kadidi, nina wasiwasi na ukaribu wenu. Naona umekisiri sana. Hebu usinifiche, uniambie kitu gani kinaendelea kati yenu.
Kuna kazi nimempa ifanye, na kwa sasa yupo katika hatua nzuri tu ya kulifanikisha.
Sikiliza Kadidi, wewe sio mtu mkweli, huaminiki, haufai hata kwa kurumagia.
Nzila, ondoa wasiwasi kwa hilo. Mimi namtumia tu, na endapo atakapomaliza kazi yangu nitaachana naye. Nitakushirikisha kwa kila kitakachoendelea.
Basi sawa, shuka, mimi niendelee na safari zangu.
Tunu,
Kimya cha zungumza.
leo sipo kimarumbano. Naomba dakika chache tu, nahitaji kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Kwa kweli hali ya Mponda inahuzunisha sana. Amekuwa akizalilika sana huko mtaani, na chanzo cha haya yote ni wewe. Kama usingemtoa kwenye uchawi asingekuwa vile. Sasa kwa nini usimsaidie?
Kadidi, toka lini wewe ukanifundisha kazi mimi? Halafu kwa sasa huyo Mponda hizi siku mbili tatu ushamuona?
Hapana, sijamuona. Mponda si unajua ni chizi, huenda amepata jalala jipya tofauti na la huku mtaani kwetu.
Basi haitakiwi kujaji kitabu kwa jalada la nje wakati haujaingia ndani kusoma kilichopo. Kwa kweli leo Kadidi umenistaajabisha sana. Tangu lini mchawi akawa na huruma? Hali ya kuwa mchawi yuko tayari kumla mtoto wake wa kumzaa. Iweje wewe upate huruma kwa mtoto ambaye hujui hata uchungu wake? Au kuna kitu unanufaika nacho kupitia hili? Kwa sababu nakujua vizuri sana wewe na mjukuu. Hamwezi kufanya jambo bure bure bila kuwa na malipo. Kadidi, nataka tu nikukumbushe, huenda umesahau. Nilishakwambia sitaki mazoea na wewe. Tena siku nyingine usinione ukanisimamisha kuniambia huu pumbavu ambao umeniambia, kwa sababu wewe huwezi kunifundisha kazi ambayo nafanya mimi.
Hakuna kinachodumu milele Tunu. Ipo siku tu safari yako itafika mwisho.
Medusa. Medusa. Medusa.
Mkamba, kwa sasa hali yangu mbaya, sina uwezo wa kufanya chochote. Umefikia wapi kuhusu lile swala langu?
Medusa, nilishakwambia kila kitu kuhusu yule mwanamke ambaye anakuwa kizuizi katika kufanya mambo yangu, na wewe uliahidi kumuua, mpaka sasa hujamuua.
Mkamba, nisaidie kwanza hizo damu za watu 100 ili mlango wa kuzimu ufunguke, nipate nguvu ya kuweza kumuua huyo mtu, maana kwa sasa sina nguvu. Mimi na Zuchu hatujatofautiana kitu, isipokuwa ni manyonyo tu. Zuchu ana manyonyo, mimi sina.
Sawa Medusa, nimekuelewa, lakini mimi mwenyewe hapa nina matatizo, tena nina matatizo mengi, nahitaji kutoa kikoa. Unanisaidiaje?
Ufahamu, nitawezaje kukusaidia nikiwa katika hali kama hii? Niletee damu kwanza hizo za watu 100, hivyo ndivyo na mimi kusaidia swala lako.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.